Taarifa zetu tunaanza huko Nakuru ambapo washukiwa sita wa mauaji ya wanawake watatu katika eneo la Mawanga huko Bahati wamekamatwa kwenye operesheni dhidi ya magenge ya uhalifu katika kaunti ya Nakuru. Mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Evans Michori Kebwaro anahusishwa na angalau mauaji saba katika kipindi cha chini ya mwaka mmoja. Marian Nyambura na kina cha taarifa hiyo.
Ni katika eneo la Keroka, kaunti ya Kisii, ambapo makachero walimkamata mshukiwa mkuu ambaye amekiri kuhusika kwenye mauaji ya wanawake watatu, Grace Wanjiku, Susan Wambui na Diana Opicho. Mauaji kwa njia sawia kati ya tarehe 15 na tarehe 25 mwezi Juni. Evans Michori Kebwaro mwenye umri wa miaka 24 alikamatwa akiwa mafichoni jana alasiri, kilomita 182 kutoka jiji la Nakuru.
Our information led us to Kisii County, Masimba, where we picked one suspect, and he was very fruitful and gave us information which enabled us to come with him to Nakuru. And he further gave us information that led to the arrest of 5 more suspects.
Watano hao ni Julius Otieno mwenye umri wa miaka 27, Josephat Simiyu wa miaka 24, Dennis Mbolo wa miaka 25, Isaac Kinyanjui wa miaka 18 na Makoha Wanjala wa miaka 25. Walikamatwa katika eneo la Kivumbini, Nakuru Mashariki, eneo ambalo maafisa usalama wamesema ni ngome ya magenge ya uhalifu.
One residential plot where they had rented various rooms, each one with a room. We found them and positively identified them according to the information we had received from the earlier suspect. And we also carried a search from their houses, which led us to the recovery of various items.
Maafisa wa usalama walipata maganda ya risasi 3, simu 13, vifaa vya umeme, pesa na mavazi ya mlinzi. Inaarifiwa kuwa mshukiwa mkuu Evans Michori Kebwaro alihusika na mauaji 7 kwa jumla, 3 katika kaunti ya Nakuru. Mwezi Mei mwaka uliopita, Evans anashukiwa kutekeleza mauaji ya watoto watatu wa afisa wa polisi katika eneo la Miti Mingi. Tarehe 1 mwezi Juni mwaka huu katika eneo la Kisulisuli, Nakuru Mashariki, Kebwaro anashukiwa kuhusika na mauaji ya Judy Nyambura mwenye umri wa miaka 42. Ila kisa cha tarehe 2 mwezi Disemba ambapo Kebwaro anashukiwa kuhusika na mauaji ya Beatrice katika eneo la Mawanga likiwaongoza maafisa usalama kumkamata, kwani mshukiwa anaaminika kuwa aliiba simu ya mwanamke huyo, simu aliyoitumia na ikawaelekeza maafisa usalama alikokuwa. Washukiwa hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu wiki ijayo kujibu mashtaka ya mauaji. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.